Yes, bana, mambo vipi mwana Simba Pro? Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana kile ambacho kinaelekea katika dirisha la usajili. Na kama kawaida, jana niliweza kuwapa updates za wachezaji ambao wanaweza kuja kutibu tatizo la kiungo pamoja na eneo la ulinzi ambalo Simba wamekuwa wakihangaika nalo. Sasa kama nilivyotoa ahadi yangu kwamba nitakuja kuwapa ufafanuzi zaidi juu ya wachezaji hao ambao kwa upande wangu na kwa jicho langu la kiufundi nimeweza kugundua kwamba wanaweza wakaja kutibu kabisa tatizo la kiungo, na leo nitakuwa zaidi nikigusia tatizo la kiungo na ubora wa hao wachezaji kulingana na tatizo la kiungo. Cha kufanya ni kuendelea kubaki hapo hapo ili uweze kujifunza na kujua mengi zaidi kuhusiana na kitu ambacho nitakachokielezea hapa. Lakini niendelee kukukumbusha kwamba NWAKA Hardware ndio wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Wanapatikana mtaa wa Kipata na Sikukuu pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, au wasiliana nao kwa namba 0655 155 096. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani zangu kwa wanasimba Pro wote ambao wameweza kufanikisha upatikanaji wa vifaa vya media hii. Yes bana, ni mchezaji gani au ni wachezaji gani ambao leo nimepanga kukuletea ikibidi waweze kuangaliwa na uongozi wa Simba Sports kuelekea katika dirisha hili la usajili na wanaweza kuingia moja kwa moja kwenye timu. Wa kwanza anaitwa Brice Ambina. Huyu ni nyota raia wa Cameroon akiwa amezaliwa tarehe 17 Novemba mwaka 2001 akiwa na miaka 22 pekee. Nyota huyu kwa sasa anaitumikia klabu ya Cape Town City ya Afrika Kusini, lakini vile vile aliwahi kwenda kufanya majaribio nchini Denmark pamoja na Switzerland kwa ajili ya kujifunza soka la Ulaya lakini utamaduni wake mwaka 2019. Nyota huyu alifanya vizuri sana katika vikosi vya timu ya taifa lake ya vijana chini ya umri wa miaka 20 katika michuano ya UNIFAC, akisaidia Cameroon chini ya umri wa miaka 20 kuweza kutoa ubingwa wa michuano hiyo na automatically kuweza kufuzu katika michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 20 mwaka 2021 iliyofanyika nchini Mauritania. Aliwaduaza wadau wengi sana kutokana na uwezo wake mkubwa wa kutawala eneo la kati, kupokonya mipira, lakini vile vile uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi zinazovunja mistari. Mwaka 2021 pia alikuwa katika kikosi kilichocheza michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 20 nchini Mauritania, na alikuwa na performance nzuri sana, ingawaje Cameroon waliweza kuondolewa kwenye michuano katika hatua ya robo finali dhidi ya timu ya taifa ya vijana ya Ghana, lakini performance ya Brice Ambina ilikuwa kubwa sana na kuweza kuwashangaza wadau wengi wa soka ambao hawakuamini kwamba Brice Ambina angeweza kubaki Afrika pamoja na uwezo wake aliouonyesha katika michuano hiyo. Katika michuano hiyo kocha Christophe Ousmane alikuwa akitumia zaidi mfumo wa 4-3-3. Katika eneo la kiungo kulikuwa kuna Brice Ambina akisimama pamoja na John Bosco Nchindo pamoja na Mark Atangana katika eneo la kati na kuweza kufanya Cameroon kuwa na eneo zuri zaidi. Katika michuano hiyo Cameroon walicheza mechi 4 na walifanikiwa kushinda mechi 3 na kutoa sare 1, lakini dhidi ya Mauritania wenyeji walishinda kwa bao 1-0, lakini wakacheza dhidi ya Uganda pia wakashinda kwa bao 1-0, wakacheza dhidi ya Msumbiji wakashinda kwa mabao 4-1, lakini katika mchezo huu Brice Ambina hakucheza, na dhidi ya Ghana kwenye robo finali walitoka sare ya bao 1-1 na kuweza kuondoshwa kwenye mipira kwa mikwaju ya penalty na ikawa ndo mwisho wa michuano hiyo. Lakini Brice Ambina alionyesha performance nzuri sana kwenye michuano hiyo, na katika michezo yote ambayo amefanikiwa kushuka dimbani hakufanyiwa substitution, alicheza kwa dakika mpaka zote hadi katika mchezo dhidi ya Ghana ambao ulichezwa kwa dakika 120 katika robo finali hakufanyiwa substitution. Kwa hiyo performance yake bora ile iliyowafanya Cape Town City kuweza kumsajili mwezi Februari mwaka 2022. Na alivyosajiliwa na Cape Town City mwezi Februari, mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Locomotive Golden Arrows, na alicheza kwa dakika 5 baada ya kuingia dakika 85 kuchukua nafasi ya Darwin Gonzalez ambaye alikuwa ni mchezaji ambao wamesajiliwa wote katika mwezi Februari mwaka 2022. Katika zile dakika ambazo alicheza aliwashangaza watu kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiwa na ufundi mguuni, akiwa na jinsi anavyotuliza timu na quality yake kwa ujumla iliwashangaza sana watu. Katika msimu ule pia alifanikiwa kucheza michezo 12 akiwa na performance bora zaidi, na alichaguliwa kuwa nyota wa mchezo katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants, lakini alifanikiwa pia kuchaguliwa kuwa mchezaji bora chipkizi wa Cape Town City mwaka 2022. Sasa msimu unaofuatia, manake msimu wa 2022-23, Alifanikiwa kucheza michezo 23 na alichaguliwa pia kuwa nyota wa mchezo katika mchezo mmoja dhidi ya Sekhukhune United, na performance yake bora iliwavutia Mamelodi Sundowns na wakataka kumsajili kutokana na kwamba alikuwa kila akikutana nao alikuwa akiwasumbua. Kwa hiyo ile ilipelekea kuwa hivyo. Lakini pia katika msimu huo huo alifanikiwa kuitwa katika kikosi cha Rigobert Song kilichokuwa kikiwania kucheza michuano ya AFCON, yani manake kwenye AFCON qualifier dhidi ya Rwanda alifanikiwa kuitwa. Pia alifanikiwa kuitwa katika michezo miwili ya iliyokuwepo katika kalenda ya FIFA ya kirafiki, manake dhidi ya Uzbekistan, lakini vile vile dhidi ya South Korea. Ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira mirefu akiwa na wastani wa kupiga mipira 3.6 na ikiwa ina ufanisi wa asilimia 56. Manake kwenye mchezo wowote wastani wake wa kupiga pasi ndefu na zikafika ni angalau pasi 3.6, akizidiwa na Kamohelo Mokotjo ambaye anapiga pasi 4.1 kwa mchezo, lakini vile vile dhidi ya akizidiwa pia na Sibongani Mthethwa wa Kaizer Chiefs ambaye anapiga pasi 3.8. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani jamaa alivyokuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga mipira mirefu. Lakini ukiachana na hivyo, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuingilia michezo na kupokonya mpira akiwa na uwezo sana maanake ana uwezo mzuri tu wa kudefend, kwa sababu yeye wastani wa kuintercept mipira mara 1.5 kwa kila mchezo. Nafikiri anashika nafasi ya 4 kwa wachezaji wa DStv Premiership kwenye eneo la kiungo, ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo kwa kufanya interceptions nyingi kwenye mchezo, akizidiwa na Sibongiseni Mthethwa wa Kaizer Chiefs ambaye yeye anafanya interception walau 4.1, Goodman Mosele wa Chippa United na Thabang Monare wa Orlando Pirates. Hawa ndo wamemzidi katika DStv Premiership katika eneo la kiungo pekee. Hivyo unapata picha jinsi gani jamaa alivyokuwa mzuri sana kwenye kuingilia mchezo na kupokonya mipira. Lakini mbali na hivyo, ni mchezaji ambaye anapenda kupiga, manake anaweza kukokota mpira na kuweza kufanya attempt ya kuweza kulenga lango, ingawa bado hajafanikiwa kufunga bao lolote kwenye DStv Premiership, lakini hatuwezi kudharau jinsi anavyoweza kuwasumbua walinda mlango, akiwa na wastani wa kupiga walau shuti 1.1 kwa kila mchezo, akizidiwa na Teboho Mokoena wa Mamelodi Sundowns ambaye yeye ana wastani wa kupiga shuti 1.7, lakini vile vile Bernard Parker wa TS Galaxy ambaye yeye ana wastani wa kupiga shuti 1.4 kwa kila mchezo. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani jamaa alivyokuwa mzuri sana kwenye kupiga. Hivyo ni mchezaji ambaye mimi binafsi ninapendekeza aje kutatua eneo la kiungo katika kikosi cha Simba Sports Club. Huyo ni wa kwanza katika listi yangu leo. Lakini wa pili anaitwa Ousmane Marouf Kane. Ousmane Marouf Kane ni nyota raia wa Senegal akiwa amezaliwa Julai 23 mwaka 2001 akiwa na miaka 22 katika mji wa Dakar nchini Senegal. Nyota huyu kwanza ni bingwa wa CHAN akiwa amechukua CHAN kwa jasho na damu akiwafunga wenyeji katika ardhi yao kikosi cha Algeria kilichokuwa na mafundi wakina Hussein Mrezig na wenzake wakina Ayman Mahious, waliweza Senegali kuweza kuwafunga kwa mikwaju ya penalty. Huyu jamaa ndo alikuwa akiunda eneo la kiungo sambamba na nyota bora wa CAF kijana bwana mdogo Lamine Camara. Kwa hiyo Lamine Camara alikuwa anaunda eneo la kiungo pamoja na huyu Ousmane Marouf Kane. Ousmane Marouf Kane alikuwa ndo ana kazi ya kuwa kama defensive midfielder, alafu huyu Lamine Camara yeye akiwa kama central midfielder. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani bwana mdogo huyu alivyokuwa mzuri. Bwana mdogo huyu ametambulika zaidi kwenye michuano hii ya CHAN kwa sababu katika klabu yake ya AS Douanes amekuwa hafuatiliwi sana, lakini toka alipokuwa akiunda kikosi cha CHAN kilichotoa ubingwa amekuwa akionekana kutokana na performance yake nzuri, na baada hapo imeshangaza sana kuona watu mpaka sasa hajapata nafasi ya kwenda katika timu yoyote barani Ulaya, na mpaka sasa hivi yuko katika kikosi cha AS Douanes, lakini quality yake haiwezi haiwezi kuwa na doubt kwa sababu ni mchezaji ambaye kwanza unamfananisha na Nampalys Mendy kutokana na aina yake ya uchezaji. Anajua sana kukaba na kuintercept mipira, lakini ni uwezo wake mkubwa sana wa kupiga pasi akiwa na wastani wa kupiga pasi 24.7 katika michuano ya CHAN zikiwa na ufanisi wa asilimia 74. Lakini hatuwezi kudharau jinsi anavyoweza kufanya build up, manake ili uweze kufanya build up manake lazima uwe na uwezo mzuri sana wa kucheza chini ya shinikizo, lakini vile vile uwezo wa kupiga pasi kiusahihi pamoja na maelewano na walinzi wake, kwa sababu alikuwa anacheza na maelewano mazuri pamoja na Cheikhna Ndiaye pamoja na Ousmane Diouf ambao ndio walikuwa walinzi wawili wakati katika kikosi cha CHAN kilicho cha Senegali. Alikuwa na wastani wa kupiga pasi 16.3 zikiwa na ufanisi wa asilimia 78 katika eneo lake, yani manake kucheza na mabeki wake anajua sana, lakini vile vile pasi ana uwezo mzuri pia wa kuanzisha mashambulizi na Kupiga pasi za mbele zinazovunja mistari akiwa na wastani wa kupiga pasi 8.7 zikiwa na ufanisi wa asilimia 68 kwa wastani. Nyota huyu pia ni mzuri sana wa kufanya interceptions na kupiga tackles kwa ajili ya kuwazuia viungo washambuliaji kuweza kuleta madhara au kuhakikisha anatetea lile eneo lake la katikati. Ni mchezaji ambaye anatawala eneo la katikati kwa sababu ana wastani wa kufanya interceptions 2.2 kwa wastani katika michezo 6 ambayo amecheza katika michuano ya CHAN, lakini vile vile ana wastani wa kupiga tackles 1.3 kwa kila mchezo, akiwa ni mchezaji ambaye ameshika kwenye top 5 ya wachezaji ambao wamefanya interceptions nyingi per match katika michuano ya CHAN. Nyota huyu maajabu yake mengine katika kudefend ni mchezaji ambaye katika michezo 6 ambayo ameshuka dimbani amefanikiwa kupitwa mara moja zaidi, yani manake dribbles past mara moja pekee katika michezo 6 ambayo amecheza. Manake ukiwa unajua kunyumbulika nyumbulika na kupiga chenga na kukokota mipira, ukifika kwa huyu mwamba unabidi utulie, kwa sababu averagely amekuwa dribbled past 0.2. Manake unapata picha jinsi gani alivyokuwa mzuri wa kudefend na kuhangaika na viungo wasumbufu. Kwa hiyo napendekeza huyu aje kutatua tatizo la kiungo cha ukabaji katika kikosi cha Simba Sports Club kutokana na quality yake akiwa na mpira kama nilivyotoka kumuelezea, lakini bila mpira pia kama nilivyotoka kumuelezea. Nafikiri hawa wanafaa kabisa kuweza kuja kuziba pengo ambalo Simba Sports Club wanalo kwenye eneo la central midfielder, especially kwenye eneo la kiungo mkabaji, au sio? Bana, mimi ni mjumbe tu, naitwa Dullah Hassan. Naomba uniandikie maoni yako kama umevutiwa na hichi ambacho nimekuelezea hapo, lakini vile vile kama una chochote cha kuongezea unaweza kuniambia hapo chini. Lakini vile vile nipende kukukumbusha kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe ili ninapoposti video zangu uwe wa kwanza kuziona, ili tuweze kupeana updates na kushauriana jinsi gani ambavyo tunaweza kuirejesha Simba yetu katika makali yake, au sio? Tukutane katika video zijazo.